Sana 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 nimefurahi, namshukuru Mungu kwanza, ndio kitu nilikitegemea, pamoja na kwamba tumekosa ngao, lakini tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata, na kila mtu anapenda. Kwanza kabisa mtu anapambana kwenda kucheza klabu bingwa, kwa hiyo alhamdulillah tumefanikiwa. Kwa hiyo
Kwani mlikuwa mnataka na ngao tena?
vyote nataka ukusanye, yani vyote nataka kukusanya.
Hamtaki kumwachia mtu chochote.
Yani unajua kuna wakati mnapitia mateso kiasi kwamba yani unatamani ungepata hata kale kamoja. Umeona? Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuvichukua vyote wewe kusanya tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kwa hivyo vile tulivyopata, jambo la kushukuru.
Kama shabiki ulikuwa ni msimu wa namna gani kwako? Kwa kuna zile anguka, panda, EF kashika huku, Azam kashika kule, mwisho wa siku nyewe ndio mabingwa. Kwa upande wako kama shabiki ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Kiukweli msimu ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu kila timu ilikuwa imejipanga, na ukiangalia timu zote sasa hivi watu wamekuwa wanawekeza hela sana kwenye hizi timu kutokana kwamba sasa hivi timu zinalipa. Kwa hiyo umekuwa msimu bora na ni mgumu kwa upande wangu. Yaani kwa ukilinganisha vilabu vyote ni msimu bora sana. Umeona? Na ilikuwa ligi ngumu mno, vibaya mno. Mfano mzuri ni hizi mechi ambayo umeona, yani Yanga labda na timu nyingine inakuwa ni bato kubwa sana. Umeona kiasi kwamba yani hadi inapelekea wachezaji wengine kupata hata injury kutokana na ile watu kupambana kwenye nafasi zao. Umeona? Yani kizuri zaidi kilichofurahisha hapa mwishoni kwamba mpaka tunafika mwisho ndo unaanza kujua ni nani anashuka daraja, ni nani anashuka nafasi ya pili. Umeona? Hicho kitu ligi imekuja kuwa bora sana hapa mwishoni, pamoja na ratiba ya panga pangua. Mimi binafsi sikuifurahia, lakini haikusababisha kwamba mpira usiwe bora. Umeona, ratiba ilikuwa ngumu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kilichotokea. Mpira ulikuwa mzuri sana. Nashukuru kwamba tumemaliza vizuri kwa furaha. Safi, nakaa kijiweni kwa raha.
Unaona kwa raha kijiweni.
Nakaa kijiweni kwa raha.
Mnaenda kushiriki Champions League bila mtani?
Safi. Tena kwanza ndo vizuri kwangu mimi. Unajua mimi sasa mimi ndo na enjoy.
Ndo utamu
Umeona, kwa sababu mimi siku zote huwa hata siku ile nilikwambia kwamba mimi napenda kitu kimoja, twende angalau hata wote. Umeshaelewa eh? Kwenda kushiriki. Lakini ukigundua upande wa pili sasa wakifanya vizuri wanapiga makelele, kwa hiyo mtaani hatukai. Kwa hiyo ndo ile ile kwamba adui yako muombee nje hata kama atakula, lakini wewe muombee tu. Umeona, ndo hii mimi nimefurahi kiukweli swala la yeye kwenda kucheza huko na yeye akaone uchungu wa huko chini.
kwamba huku chini kuchungu huku shirikisho.
Pagumu, pagumu, pagumu. Kiukweli yani unajua sisi tumeshiriki miaka mingi sana. Umeona? Kwa hiyo yani tumeteseka sana hapo chini. Asikwambie mtu. Yani kirahisi unaweza kuona kama ni rahisi kwa sababu ni timu ambazo ziko chini ya klabu bingwa. Umeona shirikisho, lakini ukaona ile kubwa hii ndogo, lakini ni pagumu vibaya mno. Pengine hata klabu bingwa inaweza kuwa ni rahisi kuliko hata ile shirikisho.
Yupo mpaka Wydad kule.
Huko huko watakutana huko watauana huko. Wacha tu nao wakanani kidogo. Siku moja nimeona HASHIM Ibwe kaposti hoteli ambayo watakuwa wanafikia, nilicheka vibaya mno. Uwanja unacheza
Wanasema zina mbu zile, wanasema matreni yanapita.
pembeni treni inapita uwanja huko hapa hoteli. Sasa unafikiri ukitoka hapo si unawaza tu yale makelele ya treni, hata kucheza unashinda.
Kwani nyinyi na mlipitia hayo wakati mnashiriki shirikisho?
Tumepitia tena sio hayo tu. Umeona? Wewe mtu umeenda zako hotelini unaletewa magari ya muziki nje yanapiga, naletwa disco nje, sasa utaacha kufanya, wachezaji wanatakiwa wa relax. Umeona? Lakini kwa klabu bingwa ni heshima bana, nyota 5 hoteli unakaa sasa hivi unapelekwa mtaani. Wewe ukienda kucheza South Africa unapelekwa huko mwisho wa mji. Kuja uwanja huko kilomita 80 kutoka sehemu ulipofikia na uwanjani. Kwa hiyo unakuwa na pia klabu bingwa ni hela. Umeona? Ni hela inakuwa imetuna kidogo. Kwa hiyo hata uwekezaji kwenye usafiri na nini kunakuwa hoteli nini, kwa sababu hata hela utakayoipata ni nyingi. Ndio maana unakuta hata hoteli yenyewe unakaa kidogo yenye hadhi.
Katika Insta Live ambayo ilikuwa imewajumlisha watu watatu, Priva Abiudi Shao kwa maana Privadinho, Alwatan Abdulaziz, lakini pia Stephane Aziz Ki. Katika mazungumzo ambayo walikuwa wanazungumza, akafikia hatua Aziz Ki akasema msimu unaokuja hatakuwa top scorer yeye. Kitu pekee ambacho atakuwa anawahakikishia mashabiki ni assist. Akasema mnataka niwe top scorer wakati mmeleta washambuliaji na mmewabakisha. Akasema Joseph Gede yupo pale kwa maana ana stay, lakini pia Prince Mpumelelo Dube yupo pale. Kwa maana hiyo mastriker waliowataja hao, yeye hatakuwa top scorer. Ni kama amethibitisha hivi kwamba Prince Dube msimu unaokuja mtakuwa naye wananchi ama atakuwa anacheza Jangwani. Una nini cha kuzungumza kama shabiki?
Sio dhambi, sio dhambi. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, kwamba tumeshatengenezewa yale mazingira ya kwamba mtu anasajiliwa bila wewe kujua, waje atambulishwe ndio muone, sio?
Okay.
Muona, lakini yeye kuongea sio dhambi.
Kwa sababu yule sasa hivi yani inaruhusiwa kusajiliwa yule. Sasa hivi hayuko kwenye timu ya mtu yoyote sasa hivi. Kwa hiyo inaruhusiwa Prince Dube kumsajili, na kama wamefanya hivyo mimi naona ni vizuri, na Aziz Ki kusema si kwa ubaya, anafurahia mwenzake kuja.
Kama wasema ni kama kavujisha hivi.
Kuvujisha kitu gani? Kwa sababu hata akisema leo asiposema atakuja tu kama ni wakuja, lakini umeona. Kwa hiyo mimi sioni kama ni wengi wanasema si friji aligandishi si nini. Sasa furaha, unajua furaha ikizidi muda mwingine ndio ile wanasema unaweza kuharibu. Kwa anafurahi, anampenda, anamuona, amemuona akicheza. Kwa hiyo anafurahia ule uchezaji wake, na pengine akiwepo yeye anaamini atafunga zaidi. Na ni kweli Aziz Ki, wewe bahati nzuri unafuatilia. Ukiangalia pasi anazopigaga. Kama akiwepo mshambuliaji kama Prince Dube, atafunga sana. Atafunga sana.
Yaani kama
Akiwepo na Aziz Ki akicheza pamoja.
kwa wewe unaamini kwamba kama Prince Dube kweli ametia wino Jangwani, ni moja kati ya usajili wa maana kweli kweli mmefanya.
Mi binafsi yani sikupenda iwe hivyo kwa sababu mimi binafsi kwa sababu natamani kuwaona yani nani mpya, yani maingizo mapya.
Okay.
Mimi binafsi umeona, kwa hiyo changamoto Prince Dube nimeshamuona zaidi ya misimu miwili. Kwa hiyo mimi binafsi kwangu mimi sijui matakwa ya viongozi na nini, lakini kwangu mimi yani sikutaka yani moja.
Kwani wewe Prince Dube ni mchezaji wa namna gani kwa?
Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, lakini kwa Yanga sasa hivi tunakotakiwa kuelekea, tulitakiwa apumzike pembeni kidogo tuangalie namna nyingine.
Lakini anafunga funga sana mtaani yule.
Kufunga sio shida, sisi hatusajili kwa ajili ya kumfunga mtani.
Okay.
Sisi tunasajili kwa ajili ya kupata mafanikio kwenye timu na si kumfunga mtani peke yake. Japokuwa ukichukua ubingwa bila kumfunga mtani nayo hainogi, ila hiyo ni extra. Umeona, lakini tunachokitaka kwanza tutengeneze kikosi ambacho kitatisha Afrika. Sasa hivi tunataka ikiwezekana tu hata timu hata namba 2 au 3 kwenye timu bora Afrika. Kwa hiyo tunachokitaka ni hicho. Swala la ligi kuu si kumfunga Simba, huyo kwanza huyo ashajiozea zake, tumwache tu. Umeona, kwa hiyo Simba wewe kinachoendelea huko uone au kuna vitu anapaswa hata kuongea, unaona tu wewe mwenyewe.
Kama kashaoza na kuoza.
Kwani wewe uone kinachoendelea huko kwamba kuna nini kitakuja mbele yako? Mwenye timu ni Shabalala tu ndo anaweza kucheza pale. Shabalala tu ndo anapambania timu yake.
Mohamed Hussein peke yake.
Yule bana yule, mimi hata ukiniuliza kesho na kesho kutwa mimi sisemi zambi hata kunikurupusha usingizini. Yule mwamba anapambana kwa ajili ya Simba na yule anatakiwa aje apewe heshima yake. Yaani unajua kumekuwa na kasumba ile ya kwamba mchezaji anakaa baadaye anaharibu kidogo unamuona hana maana. Yule mtu ana fight kuipambania nembo ya timu ya Simba Sports Club. Umeona? Lakini sio kwa ajili ya kujipambania yeye, kwa sababu ingekuwa ni yeye peke yake ungesikia huko si Wydad, ungesikia huko wapi, lakini anapambania timu. Hiyo swala la hiyo si yeye ni baadaye. Na ameridhika kuwa pale, amini kwamba si kwamba hajatafutwa na timu nyingine, lakini ameridhika kuwepo pale.
Tumalizie na ile Ema. Ni wapi watasema wao TFF, lakini ile ratiba ya ngao ya jamii ipo wazi na inajulikana, mnakwenda kukutana na mechi ya kwanza kabisa na mtani wenu Simba Sports Club. Kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa, wengine wanadhani kwamba mbona kama yanaendelea kama mnyama pia atakuwa anakumbuka kweli usajili, anakumbuka kweli kweli. Nyinyi huko na nyewe engineer anahakikisha kwamba vyuma ambavyo vinakuja vipo tayari. Unaamini mkienda kukutana na mnyama Simba katika ngao ya jamii safari hii mtavunja uteja, kwa sababu safari zilizopita kama mmetepweta kwa Simba licha ya kuchukua ubingwa,
Ayo kutepweta kivipi? Tushamfunga kwa yote nje ndani tumemfunga yule.
lakini kwenye ngao ya jamii kabisa mbele yenu,
Achana na ngao unaenda kuchezea bwana uwanja gani bana wewe?
na ndio hiyo ninaoisemea hivi sasa kwamba mnaenda kukutana naye sasa kwenye ngao ya jamii. Je, yatajitokeza yale yaliyojitokeza katika ngao ya jamii iliyopita?
Sasa kwanza mimi nachosemea kwamba hata akisajili, unajua kuja mpaka gari lije lichanganywe huko baadaye ndio anaweza hata katusumbua, lakini kwa sasa hivi si bado tuna timu. Tukiongeza wawili watatu hawatatusumbua, ila Simba anatakiwa kubomoa kikosi karibia wachezaji 6 7 kwenye first 11. Kwa hiyo naamini atapasuka tu. Japo pia mimi sijafurahia kaka utaratibu. Unajua kila mtu ana maoni yake.
Okay.
Muona kaka utaratibu wa kusema si mcheze si timu ngapi si wapi na watatu kwenye ngao, utaratibu si umetolewa nchi gani? Mimi kweli kutoka moyoni hichi kitu kwa kweli naongea, hata wao si bodi ya ligi si wa nini, hebu wakae chini kama ni kamradi kama mtu tujue. Kwa sababu mimi kwa kweli haiwezekani wewe wa pili na watatu inakujaje? Yaani sawa na ile playoff ya kucheza wa ligi kuu wawili, alafu aanguke mmoja akacheze na daraja la kwanza. Hapana, mimi binafsi ni wa ligi kuu wauane huko huko, atakayeshuka kashuka. Huku chini atakayepambana atakayepanda apande. Ama swala yao waliangalie kwa maana hamna kuongeza ladha bana wewe.
Ni kuongeza ladha lakini ya mashindano.
Kwenda kama ile swala la sijui ngao ya hisani. Sasa wewe uliona wapi jamaa?
Au unataka kukutana na mnyama?
Ile si wanaweka ligi sasa, ile ishakuwa ligi sasa. Hapa ni kutengeneza mazingira. Unajua mimi siwezi kusema si mtu anapanga matokeo, ni mchezo ndio utakayefanyaje? Utakayeonyesha nini kinatakiwa. Lakini Kwenye swala la ngao ya jamii, hizo timu nne si mkapambane, sio wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne, inakuja kujaje? Yaani kwanza inakuja kujaje. Unajua kitu sio ngine tunaitikiaga tu ndio mzee, lakini huelewi hata kimekuja kujaje. Ile ni ligi tayari, ni kama kundi tu unaweka timu nne wapambane upate mshindi mmoja. Ndio ile. Sasa huo utaratibu uliona wapi ndugu?
Wa kwanza na watatu, wa pili na wanne.
Sasa wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Yaani
Tanzania?
Oa, hili kweli ni kivyetu vyetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana ndugu yangu, karibu sana.